Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Dini Hayati na darsi ya leo la'allakum tattaqun. Nilivyokuwa mdogo katika skuli na mpaka sasa naona watoto wangu wanavyosomeshwa, na tukikaa na mtu mathalan so Muislamu, wakituuliza kwa nini ini Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tufunge mwezi wa Ramadhani, ilikuwa jawabu kama kwa sababu tuhisi vipi maskini. Tayib, nikawa nashangaa, nasema kama mafrudh sisi Ramadhani na tufunge tuhisi kwa maskini, kwa nini chakula chetu hakiwi kama cha maskini? Maskini anakula chakula kidogo, sisi tunakula kila aina time ya iftari. Hii moja. Namba mbili, nikashangaa nikasema kama tuhisi sisi maskini, tab maskini pia anafunga. Na maskini atahisi kwa nini? Kwa mtu gani? Subhanallah. Lidhalik darsi ya leo inakufahamisha kwa nini sisi tunafunga, hadafi ya siyam. Siku moja kaambiwa Mwarabu mmoja Ramadhani inakuja katika milango, akasema wallahi la ubadinannahu bil asfar, yani nitasafiri, kwa sababu hataki kufunga. Taban mtu katika dini ukiwa katika musafir unaweza kufungua. Maskini huyu Mwarabu huyu Arabi, na watu wengi katika zamani yetu sasa hivi, ikija Ramadhani anaona kama dhiki, anaona kama shari, kama mgeni mzito inakuja, waliyadhu billah. Kwa sababu nini? Kwa sababu yeye anafikiria kama Ramadhani, kwa sababu niwe nahisi njaa na kiwi, na hii ndo akili yake, inu Ramadhani yote basi kwa sababu mimi nitakuwa na njaa, na anakuwa na hesabu time na siku, yani siku gani Ramadhani imalizike. Subhanallah, watu wengi katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama huyu Mwarabu, watu wengi katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawafahamu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tufunge. Subhanallah, Ramadhan mwezi wa toba, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kufanya mwema na hisani, mwezi wa dhikr, mwezi wa mapenzi, mwezi wa taqwa na uwe karibu kwa Allah. Bizabt, nikitaka kufahamisha nini Ramadhan, uwe mwezi wa taqwa na uwe karibu min Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadith, na hii hadithi na kidogo inanitisha, inasema raghima anf. Raghima anf yani kapata hasara na maisha yake hatapata. Subhanallah, atakuwa daiman katika hasara duniani na akhira, waliyadhu billah, na atakuwa katika wale watu Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia, hawapendi. Adraka Ramadan falam yaghfir lahu, waliyadhu billah. Yuko hai na Ramadhani inaingia na yeye na siha yake na afya yake, na Allah subhanahu wa ta'ala hajamughfiria. Subhanallah, mafrudh almu'min katika Ramadhan na ghair Ramadhan awe ajaribu atoe nafsi yake katika dhulma ya jahl, katika dhulma ya wahm, kwa ajitoe kwa nuru ya ilmu na maarifa, na kwa ajitoe katika mashahwa yake ila janna na ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ibada nyingi tunafanya lakini hatujui sababu yake kwa nini. Na moja yake ibada ya kufunga. Ibada ya kufunga ibada kubwa, hii rukun katika arkan al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuna ibada mithali useme ukweli, amana, wafa bil ahd, utizame halal. Hii ibada ya uwe na watu, na kuna ibada uwe na Allah subhanahu wa ta'ala kama kufunga, kusali, kuhiji. Ibada ya uko na Allah subhanahu wa ta'ala haifai kama ibada yako na watu sio sawa sawa. Tab, nani kasema hivi? Nitakwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Waman lam yada qawla zur wal amalu bih, yule mtu hawachi kusema uongo na kufanyia na falaisa lillahi haja an yadaa taamahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja uwache chakula chako na maji yako kwa sababu yake, kama wewe haijaathiri hii ibada ndani yako. Kisha tukiona aya katika Al-Quran Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa awsani bis-salat, awsani bis-salat, kanipa wasia kwa sala, yani ibada baina yangu mimi na Allah. Kisha wazakat, ibada baina yangu mimi na watu. Subhanallah, ma dumtu hayya. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitaja siyam na kufunga katika Surat al-Baqara anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran Karim mara nyingine anawaambia watu wote akisema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na pia ana bas anazungumza na mu'min faqat, yani anamwambia nyinyi watu waliamini, nyinyi watu mnanijua, nyinyi watu mniamin kwa ilmi yangu na hikma yangu, nyinyi mu'min yule kaamin kwa rahma yangu, mimi nakuandikia ufunge. Ikaja al-aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunavyofahamu kufunga innu uache chakula chako na kunywa na mambo mengine kuanzia alfajr na shahwa kwa nia ya ibada. Ala fikra, kwa nia ya nini? Ya ibada na taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, mimi nawacha shahwa ya chakula, shahwa ya kunywa, shahwa ya halal kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuja hadith ya al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kulla amali ibni adam lah illa as-sawm, amali yote ya bani adam yake Allah tamjazi kwa 10, hasana inakuwa 1, kisha inakuwa 10, kisha inakuwa 700. Illa as-sawm, subhanallah, illa kufunga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innahu li, yangu, wa ana azibi, na mimi ndo nitampa thawabu yake. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, anawacha chakula chake na maji yake kwa sababu na shahwa yake kwa sababu yangu. Subhanallah, fa nitampa thawabu kubwa sana. Allah hajahitaji hii thawabu. Ya Allah, Allah yaj'alna minhum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, yani kufunga Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaandikia watu kabla wetu wa katika dini za kabla, dini zile zilikuja kabla ya Islam. Allah subhanahu wa ta'ala siasa yake na manhaji yake kumlea bani Adam kwa kufunga. Subhanallah. Kisha Allah akasema la'allakum tattaqun, yani ayuha almu'min, wewe mu'min ukifunga sawa sawa utawacha maasi na utashika taa na utafanya mema, sio basi katika Ramadhan, la, kwa kila miezi ya mwaka mzima. Subhanallah, unakuwa unashinda, subhanallah, unaishinda hii nafsi ndani yako na unaichukua Ramadhani mpaka mwaka mzima. Unakuwa wewe katika time yoyote na zamani yoyote unatizama taa yako. Fataban yani Ramadhan inakuja daiman katika time sawa sawa, time Allah subhanahu wa ta'ala anajua inno hii maisha inatupa tabu, roho zetu zinaumia, tunayo mashakil, tunayo madhambi mengi, tuko katika hali mbaya ya roho yetu. Subhanallah. Fa inakuja Ramadhan hii safari nzuri, safari unaenda ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Ramadhan inakuja kwa sababu kama chakula cha mwaka mzima kusafisha hii roho, kuitahir, kuiwacha safi, uichukue katika mwaka mzima. Subhanallah, yani Manake Ramadhan sio basi ikija Ramadhan sidanganyi na minafunga au sifanyi yani maasi yoyote, kisha baada ya Ramadhan nafanya chochote. La, المفروض kama minafunga sawa sawa nitakuwa sidanganyi katika Ramadhan na nje ya Ramadhan. المفروض انه mimi nitamtizama Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi yangu yote ya ibada na katika kazi ya dunia naifanya sawa sawa, fa na natizama hii ndio yani Allah subhanahu wa ta'ala inanilea katika Ramadhan. Yani mi Ramadhan unakuja huu mwezi mmoja katika miezi 11, kwa sababu mimi naingia training kwa taa, mimi naingia training kwa niwe karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na niwe hii nikimaliza hii training yani tadrib huu mwezi wa Ramadhan siku 30, المفروض nitaichukua kwa miezi yote ya mwaka mzima. Nitakuwa naogopa nifanye maasi, nitakuwa nataka kufanya kheri, nataka kufanya mwema, nataka kufanya taa, kwa sababu mimi nishaonja utamu wa ule taa. Mshafahamu vipi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala kanambia usile na usinywe maji na usifanye shahwa yako kuanzia alfajiri mpaka jua likizama, kwa sababu ya amri yake. Tayib, sami bab au la mimi nisifanye maasi? Yani kwa akili yako Allah anakuambia usifanye ile halal mafrud mchana wa Ramadhani, halal usinywe, usifanye halali yako, usifanye hii. Tab mafrud pia mimi kwangu lazima niwache zile maasi, mush bas fi Ramadhan, lakini katika miezi yote. Kwa nini? Kwa sababu Allah anataka hii roho yangu ni isafishike na niwe msafi kwa kheri na taa na mwema na ibada, hata niwe nahisi kama niko na malaika. Subhanallah, hii roho yangu ikisafishike inakuwa kama crystal safi nadhif, subhanallah, na nitakuwa naitamani katika miezi zile zinakuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia ayamun ma'dudat, yani siku kidogo, siku kidogo, kwa sababu ukionja ile utamu wa taa unatamani Ramadhani isiishi, unataka daiman mwaka yote iwe Ramadhan. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ya kwanza la'allakum tattaqun, taqwa, nichukue Ramadhani kwa miezi yote. Ya sasa shukur, nione hizi neema vipi Allah kanfanyia, nizihisi kwa moyo wangu, niwe nayo na appreciate na nazihisi sana imtinan na kuwa yani naona mahma nikifanya siwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikimshukuru kwa moyo wangu na minahisi qadr thamani za hizi neema na vipi Allah kanipa na vipi Allah ananipenda, المفروض nitakuwa naona haya, sintafanya maasi na nitakuwa daima nataka kufanya khairi na mwema na ibada hiyo, la'allakum tashkurun. Na ulimi wangu daima utasema alhamdulillah rabbil alamin. Kisha inakuja aya hii, aya nahisi daima nikisoma inna Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na mimi na nyie, hata labda mkisoma nahisi inna Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na nyinyi, wewe bizat, yani peke yako baina ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Subhanallah, sahaba ridwanullahi alayhim walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu yani tumuombe am yuko mbali tumwite? Kwa sababu yule mtu mbali ndo tunamwita. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hadhihi alayat, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ukimjua Utajua inu katika ukaribu niwe na Allah subhanahu wa ta'ala, nimuulize daima, namuomba daima, naomba daima, subhanallah. Na zawadi iwe Ramadhani yangu sawa na kufunga kwangu sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, inna lisaimi inda fitrihi la da'watun ma turad. Ukiwa unifunga inakuja Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia dua yako inakuwa mustajab. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalath la turaddu du'aahum, watu watatu dua zao Allah hazikatai. Na mmoja wao as-saim hina yaftur, yule mtu as-saim, mtu kafunga mpaka nafuturu. Kwa hiyo mimi siku yote yangu na wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'wa mustajaba, Allah subhanahu wa ta'ala atastajib da'wa yangu, lakini sharti usiwe unikata rahim yako, sharti usiwe una ugomvi na mtu. Hii muhimu. Fa dua ya jamani, katika Ramadhan masahaba walikuwa wanaweka dua zao zote zile wanataka Allah subhanahu wa ta'ala wakubalie kabla ya kufuturu kwa dakika 10 au dakika 20, kama muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Bain al-adhan wal iqama, kwa kila sala muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kila ukikaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unifunga na baada ya iftar wewe da'wa yako lazima Allah subhanahu wa ta'ala atastajib, na utaiona ikiwa inatoka katika moyo wako. Zawadi kubwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe unifunga Ramadhan sawa sawa, unifunga Ramadhan imanan wa ihtisaba. Angalia, kuna hadithi tatu. Hadithi ya kwanza, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba. Imanan wa ihtisaba, yani mina amin innu hii Ramadhani Allah kaniandikia. Ihtisaban, nataka thawabu na ajru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lidhalik nakuwa naiogopa saumu yangu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anakughfiria madhambi yako yale yanakuja. Takhayali Allah akikughfiria madhambi yako yanakuja, hata baada Ramadhani unaichukua Ramadhani na wewe utakuwa daima unafanya mwema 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 na khairi na ibada na taa, mpaka siku unakufa, unakufa ala khair wa taa. Kisha inakuja hadithi nyingine, man qama ramadhana imana ihtisaba. Kwa nini? Kwa sababu labda yuko mtu hawezi kufunga kwa maradhi, kwa umri, kwa mambo mengi, la, kwa safari, lakini anaweza kusali qam, anaweza kuamka tarawih. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka akikughfiria, atakuchukua na wewe mpaka baada ya Ramadhan kwa khairi na taa. Akikughufiria Ramadhani unaichukua mwaka mzima akikughufiria. Ya Allah. Kisha inakuja hadithi ya tatu, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, yani uniamka lailatal qadr, unisali tarawih, unisali tahajjud fi lailatal qadri imanan wa ihtisaban, iman kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ihtisab Allah subhanahu wa ta'ala anakughfiria dhambi zako, ghafara lahu ma taqaddama min dhanbi. Yani wewe unatoka katika hii Ramadhan, kama Allah kakughufiria na kakusameh madhambi yako, utaenda baada ya Ramadhan na wewe daima uko katika khairi na taa mpaka anakuchukua. Subhanallah. Fahi kuhusu Ramadhan na kuhusu dua na kuhusu pia sala zangu na istizama na dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Kisha inakuja al-Quran. Ramadhan shahr al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min al-huda wal-furqan. Mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi wa al-Quran. Ulama zamani, Imam Malik alikuwa akiingia Ramadhani anawacha majalis za ilm, anawacha kutoa hadith, anaishika al-Quran. Al-Quran inakuja siku ya Kiyama na kufunga ina kufanyia shafaa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari anasema inna hadha al-Qur'ani shafi'an wa mushaffi'an, yani inakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Uqba ibn Amir radiyallahu anhu anasema la yu'adhibu Allahu qalban wa al-Qur'an, Allah mu'adhib mtu moyo unishika al-Qur'an.
Subhanallah, nikataamal naona Ramadhan shahr ya Alquran. Allah subhanahu wa ta'ala akasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, yani adhama ya Ramadhan inakuja kwa sababu ya Alquran, kuwa wewe mkubwa na adhim kwa Qurani. Subhanallah, nafungua moyo wako lilquran katika Ramadhani na baad ya Ramadhan. Ramadhan inakuja kwa sababu inatusafisha. Ramadhan, Warabu walisema an Ramadhan ramadh, yani joto sana sana, ndio waniita Ramadhan kwa sababu ilikuwa inakuja katika mwezi ya joto sana. Lakini ilivyokuja Ramadhan na katika Islam wakawa wanasema yuramidhu dhunub, ay inaunguza madhambi kwa sababu inasafisha. Sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaingojea Ramadhan na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaiomba miezi 6 ije Ramadhani, na baada ikija Ramadhani wanaomba Allah akubalie miezi 6 mingine. Na katika dua nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema innu Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe mpaka Ramadhan, kwa sababu Ramadhan inasafisha roho zetu. Ramadhan inajalia Allah subhanahu wa ta'ala, ukifunga sawa sawa utakuwa ya Allah mtu wa mwema, wa kheri, wa thawab, mtu unajitengeneza nafsi yako kwa aibu zote na madhambi zote. Na vipi unaingia katika hii Ramadhan? Siku moja kaulizwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, vipi mnaipokea Ramadhan? Akasema tunaipokea, hamna mmoja katika moyo wake haingii mwezi wa Ramadhani ila hamna mmoja katika moyo wake anayochuki kwa Muislamu. Fa Mungu atutahir mwezi wetu. Kitu cha kwanza unataka uingie katika huu mwezi, safisha moyo wako. Leano kama haujasafisha moyo wako unaweza amali yako yote ikadondoka, inakuwa hamna faida kwa saumu yako. Subhanallah, Yahya ibn Kathir kasema mtu anafunga kwa halali ile tayyib, ile chakula tayyib, kisha akija kufungua saumu yake anafungua kwa mambo khabithi. Macho anatizama labda vitu sio sawa sawa katika TV au asikio anasikiliza, faamali yake inadondoka. Na mara nyingine anakuwa madhambi yengine ya moyo, kibur, chuki, hasad, inadondosha moyo wako. Kwa hiyo itizame sana saumu yako, tizama sana Ramadhani yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusafishe hizi moyo, na kabla ya Ramadhan tusafishe moyo zetu kama vile unavoosha nguo, unaosha moyo wako, kwa sababu ianze kuipamba ndani ya Ramadhan kwa kheri na taa na ihsani na mwema. Ramadhan. Kwa hiyo tutizame Ramadhani yetu, tutizame saumu yetu, tutizame ibada zetu vizuri, kwa sababu Allah atusafishe, atujalie tuwe wasafi, na tuchukue Ramadhani yetu hata baad ya Ramadhan, na atuchukue roho zetu na yeye radhi, na atughfirie madhambi zetu, na atu'tiq min an-niran, na atusamih kwa kila kitu, na yafu anna. Fa Allahumma ballighna Ramadan balagha tawfiq wa rushd wa khair, na tujalie min almarhumin walmaghfurin wa min utaqaihi min an-niran, na tujalie atufahamu sababu ya kufunga, kwa sababu tufikie ile daraja ya taqwa na rushd na shukr, na atujalie tuwe min ibadu salihin, na atuchukue katika akhir siku katika umri yetu katika khairi na taqwa na ibada. Leo siku ya Alhamis, usiku wa Ijumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan تحل بها عقدتنا وتفرج بها كربنا وتنقذنا بها من وحلاتنا وتقيل بها عثراتنا وتقضي بها حاجاتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا بها فرجا وفرحا وسرورا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.